Taarifa iliyotufikia kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, Dar es Salaam tarehe 16 Septemba 2020 inahusu kurejeshwa kwa safari za ndege za Kenya nchini Tanzania. Hii ni kuthibitisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Kenya kupitia taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga ya Kenya KCAA tarehe 15 Septemba 2020 imeondoa sharti linalotaka abiria wa ndege kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekwa karantini kwa siku 14 wanapoingia nchini Kenya. Kufuatia hatua hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeondoa amri ya kuzuia kampuni za ndege za Kenya ikiwemo Kenya Airways, Fly 5, Fly 5014 Limited, Safari Link Aviation na Air Kenya Express Limited kufanya safari zake nchini Tanzania. Kwa taarifa hii sasa, kampuni hizo za ndege za Kenya zimeruhusiwa kurejesha safari zake nchini mara moja, na tayari mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya imejulishwa kuhusiana na uamuzi huo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuendesha na kusimamia shughuli za usafiri wa anga kwa kuzingatia misingi ya kimataifa ya usafiri wa anga kama ilivyoainishwa katika mkataba wa Chicago wa mwaka 1944 na mikataba ya usafiri wa anga baina ya nchi na nchi, yani Bilateral Air Service Agreement. Hii imetolewa na Hamza Johari, Mkurugenzi Mkuu Tanzania Civil Aviation Authority kwa maana TCAA. Hii ni Uhondo TV, jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kwa karibu na Uhondo TV.